Afisa mdhamini Wizara ya Elimu Pemba, ndugu Mohamed Nasor Salim ameyasema hayo wakati akifunga mkutano wa kikao kazi kwa wadau wa elimu ya sekondari kwa mkoa wa Kusini Pemba uliofanyika katika ukumbi wa Maul Hoteli Tibirinzi Chake Chake.
Mmoja awajibike kwa nafasi yake, lakini msingi wetu wa kazi iwe ni umoja na mashirikiano. Fanyeni kazi kwa pamoja, tuendeni kwa pamoja, tutafika tunakokwenda.
Aidha, amesema Wizara ya Elimu itaendelea kuimarisha stahiki za walimu ikiwa ni miongoni mwa mkakati wa kufikia maendeleo bora ya kielimu Zanzibar.
Endelea kwa waaminifu na waadilifu kwenye stahiki za walimu kadiri ya nguvu za serikali, kadiri ya fedha ambazo tunataka, tutajitahidi sana kuhakikisha tumewapa walimu stahiki zao kwa mujibu wa uwezo wa serikali, kwa sababu haki na wajibu. Kuimarisha utawala bora ndani ya Wizara ya Elimu kama ambavyo na kutakeni nyinyi mkaimarisha utawala bora katika maeneo ya skuli.
Wakizungumza kwa niaba ya walimu wenzao, Mwalimu Musa Hamisi Amur na Mwalimu Salma Hamisi wamesema.
Pia ushindanishaji wa masomo within the same school, tunamshindanisha huyu panel ya history na ya geography, then tunatoa rewards.
Tathmini ya matokeo yetu ya term, matokeo ya mihula na matokeo yetu ya kidato cha pili na kidato cha nne ya taifa.
Mapema meneja mradi wa Good Neighbor John Maseza ameeleza mafanikio ya kikao hicho, huku mjumbe kutoka chama cha walimu ZATU kwa upande wa Pemba Juma Jumbe akifafanua umuhimu wa chama hicho kwa walimu.
Vikao kazi hivi au kikao kazi hiki kimefanikiwa kwa mikoa yote hii. Tumeondoka na mikakati ambayo tunaamini kila mmoja akitimiza wajibu wake tutaendelea kuongeza ubora wa elimu ukithibitishwa na ongezeko la kiwango cha ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya kidato cha nne pamoja na ongezeko la umahiri unaojengwa kwa wanafunzi wanapoendelea kujifunza haya masomo matano na masomo mengine katika elimu ya sekondari ambayo kwa sasa inaitwa elimu ya msingi, yani basic education.
Kwetu sisi ambao hao walimu huko ndio wadau wetu, tunaweza tukapata nafasi ya kuwashauri vyema kwa pale watakapokuja kuleta kwamba kama hayo wanayojengwa nayo huko yatekeleze, kwao ni changamoto. Wanaweza kukimbilia kwetu kuja kulalamika kwamba kuna changamoto moja mbili tatu, kwa sababu na sisi tumeyashuhudia, nadhani tunaweza kupata nafasi ya kuwashauri vyema ili haya malengo yakawa yanafikiwa kwa urahisi.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.